Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kuyatazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali. Yako mengi ama kwa hakika ambayo yamejiri, ikiwa ni pamoja na mustakabali wa kile ambacho kimejitokeza mara baada ya serikali kuruhusu matumizi ya uwanja wa Taifa tena kwa michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kufunga kwa muda mrefu kufuatia vurumai zilizojitokeza katika mchezo wa Simba na Yanga ambapo kulivunjwa mageti, kuling'olewa viti. Hatimaye sasa umeruhusiwa rasmi na Jumamosi mchezo wa kwanza ukapigwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Azam na Simba. Lakini mbali na hilo, yapo yanahusu mustakabali wa timu za taifa za vijana, nikiwa na maana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys na chini ya umri wa miaka 23 ambayo inashiriki michezo ya kusaka nafasi kushiriki Olimpiki mwaka 2020. Lakini mbali na hilo, yapo yanahusu pia mustakabali wa kile ambacho kinajiri katika kunyanyua michezo mbalimbali. Huko Lindi kuna tukio kubwa limefanywa la kupeleka vifaa vya michezo kuona kwamba michezo inanyanyuka tena huko shuleni, kwa sababu ndiko ambako vijana muda mwingi wanaotumia wakiwepo mashuleni kuliko majumbani. Lakini mbali na hilo kubwa ambalo tutajadili mezani juu ya mchezo wa mpira wa kikapu. Kwa wale ambao wanafuatilia vizuri vyombo vya habari kila siku imekuwa kuna taarifa juu ya kwanza kwa ligi ya mpira wa kikapu ya mkoa wa Dar es Salaam RBA, maandalizi yake yakoje? Ile uongozi mpya, chama cha kikapu Dar es Salaam, mikakati koje? Lakini tumesikia agizo likitolewa siku ya Ijumaa pia na baraza la michezo, vyama vyote vya michezo wawasilishe mipango yao kwao. Baraza la michezo, je, tutapata kufahamu wamekwisha anza mikakati hiyo? Lakini ikoje kuona kwamba tunapata wachezaji wapya? Ukienda kwenye timu nyingi unakuta wachezaji kama ni wale wale ambao miaka mitatu minne wanapata wachezaji wapya. Tunaona wenzetu Marekani jinsi ambavyo wanapandisha wachezaji kila mwaka, unaona na draft. Je, kwetu huku inakuwaje? Napata kufahamu mengi katika tamasha la michezo, bila kusahau fainali za mataifa Afrika kuna kombe la kimataifa. Herve Renard anatabiriwa makubwa tena mara baada ya kuwavusha Morocco. Na Kalusha Bwale ameteta juu ya mustakabali wa hatua ambayo inafuata robo fainali, pengine vipi anaweza kaifikisha hatua fainali na kutoa kombe tena kwa mara nyingine. Lakini hapa inahusu mustakabali wa michezo mingine ikiwemo mchezo wa mpira wa kikapu, ligi yenyewe ya NBA na kwingineko huko barani Ulaya. Copa del Rey tumeona tayari Real Madrid wakinyolewa nywele kunako mashindano hayo na kumwacha Barcelona kitamba peke yake. Anayekualika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwana michezo wako Amri Masare, lakini siko peke yangu, niko na wanajopo wenzangu hapa studio. Yuko Sebastian Koloa katika Sports Gazette saa 1 kamili siku ya Jumatano mpaka saa 1 dakika 30 kukutana naye kwa lugha ya Kiingereza. Legend of the Week ni moja kati ya kipengele pendwa kwa sababu tunapaswa kuona magwiji ambao waliokutamba huko nyuma, lakini tunao wageni pia hapa studio. Peter Mpangala, huyu ni afisa masoko na mawasiliano wa chama cha mpira wa kikapu Dar es Salaam. Tunaye mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu Dar es Salaam Okare Emeso, kunaye studio pia hapa, tutueleza mengi juu ya mustakabali wa kile ambacho kinajiri kuna kwa mikakati yao, mipango yao, ligi inaanza, tutarajie nini katika ligi yao. Lakini yupo mzee wa mashairi, sijajua anajaribu kupitia mashairi ya nani. Bendi moja ya zamani sana hivi, Cuban Marimba ndo napita pitia mashairi yake.
Naam, Cuban Marimba alikuwa wenyeji wa Morogoro.
Hemedi Kivuyo, karibu sana mtazamaji wa ITV katika tamasha la michezo. So dakta, tuanze moja kwa moja na kubwa ambayo tunalijadili mezani na kubwa ambayo tunaliangalia kama nilivyokuambia ni juu ya mchezo wa mpira wa kikapu, na tunao wageni hapa studio. Yuko afisa masoko na mawasiliano, lakini yupo mwenyekiti wa BD. Karibuni sana studio. Mwenyekiti, mna miezi takriban 4 tangu mmeingia madarakani. Ukiwa nje unajua unatazama mengi ndani. Vipi mara baada ya kuingia katika uongozi rasmi wa BD kuongoza mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam, moja kati ya mikoa ambayo iko active zaidi, nikiazima maneno kwa lugha ya Kimombo, kuliko mikoa mingine pengine?
Asante. Ni kweli mkoa wa Dar es Salaam, unapoongelea basketball ya mkoa wa Dar es Salaam unaongelea basketball ya taifa. Asilimia 90 ya timu ya taifa inachukua wachezaji kutoka Dar es Salaam, na hata ukiangalia ligi yenye upinzani mkubwa na best 8 teams hata kwenye mfumo wa NBL, National Basketball League, zote zinatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo unapoongelea basketball ya Dar es Salaam unaongelea basketball kubwa, na ni kivuli, ni kioo cha basketball yote, mikoa yote inaangalia Dar es Salaam. Kwa hivyo tulivyoingia kwenye uongozi tulikuwa tuna changamoto kubwa, kwani basketball hasa wadau walikuwa wamefika sehemu kama wameisusa, kama wameiweka pembeni tu. Sasa cha kwanza ambacho tulifanya Kama bodi ya wakurugenzi tukajaribu kuwarudisha wadau wote kwa pamoja, kuonyesha kwamba walikuwa wanasema basketball inakufa, tukasema hapana, haiwezi kufa, maana itatufia mikononi. Kwa hiyo tusipofanya kitu hii kweli itakufa. Lakini kama tumeingia, tumejitolea wenyewe, tukachaguliwa, tukapata kura na baraka za members wote wa familia ya basketball ya Dar es Salaam, basi inatubidi tufanye kitu. Takriban miezi 4 tumeingia, tumeweza kuorganize mashindano mawili, ya moja hapo likiwa ni elimination ambao tumetoa timu kutoka 12 mpaka 16 ambazo zinashiriki ligi kuu. Na ukiziangalia hizi timu ambazo zimepanda zina ushindani mkubwa sana. Actually zina ushindani kuliko timu ambazo zipo kwenye ligi. Kwa hiyo badala ya kuwa na timu 12 katika ligi, tukasema hapana, hebu tuongeze 4 tuwe na timu 16 kama wenzetu wa football, ili tuweze kupata changamoto na kushirikisha wadau wengi. Vile vile tukaweza kupeleka timu kwa mara ya kwanza katika miaka 4, kupeleka timu kwenye klabu bingwa ambayo Dar es Salaam ilikuwa takriban miaka 4 haishiriki. Lakini safari tukasema hapana, tumeingia, tuna changamoto ya ukata, lakini hapana, lazima tupeleke timu ili wadau wengine katika mikoa wengine wapate kuona kwamba basketball Dar es Salaam ina exist na timu zipo. Tukapeleka timu nzuri sana ya wanaume, timu nzuri sana ya wanawake. Tukiwa bahati mbaya tukashika nafasi ya pili, lakini ni bahati nzuri tuliparticipate na tulitoa burudani nzuri sana. Hata tukiwa tunacheza saa 4 asubuhi unakuta Dar es Salaam ikicheza uwanja umejaa.
Na kumbukumbu nzuri ya Arusha kule, Mbeya City ilikuwa ni moja kati ya timu ambayo ilitoa upinzani na ndio alitoa ubingwa. Baadaye rudi kuniambia kwa nini licha ya Dar es Salaam kuwa na ushindani mkubwa bado Mbeya wamekuwa wanatawala katika mashindano haya, kwa sababu walikuja kama bingwa tetezi na wakalitetea kombe wakawapiga Dar es Salaam. Peter Mpangala, mkurugenzi wa masoko na mawasiliano, moja kati ya changamoto kubwa ambayo inakabili michezo mingi tu, sio mpira wa kikapu, ni pamoja na suala zima la udhamini. Mkakati ukoje uone? Kwa sababu zamani nakumbuka RBA ligi ya mkoa wa Dar es Salaam ilikuwa na mdhamini, lakini kwa muda sasa imekuwa haina mdhamini mpaka sasa.
Tulivyoingia tuliangalia sana changamoto za kipindi kilichopita. Tulikaa tukajiuliza kwa nini wadhamini hawatokei, kwa nini ligi imekuwa haisikiki. Tukajua changamoto kubwa, cha kwanza ilikuwa media awareness ilikuwa ndogo sana. Kuna wadau mpaka wa kikapu, wapenzi wa kikapu, au mtu alikuwa mchezaji kabisa wa kikapu wa zamani anaweza kawa hajui kama ligi inaendelea. Kwa hiyo tukasema sponsor hawezi kuingia sehemu cha kwanza kama huku nje hakuna watu wanaofuatilia mchezo, hakuna watu wanaojua chochote kuhusu mchezo, hakuna media awareness. Kwa hiyo cha kwanza tulichofanya, kama umechunguza ndani ya hii miezi miwili tuliyoingia, awareness ya kikapu imerudi kidogo. Ukiangalia magazeti, ukiangalia media, unaona kidogo wanaongelea kikapu. Vile vile changamoto nyingine ilikuwa tunahangaika sana, tunasema tunahangaika sana kuomba sponsorship ambazo sio financial sponsorship. Sasa hivi tunabadilika kidogo, tunataka watu waone vitu vinavyoendelea. Kama unaweza kusponsor product, kwa mfano kwenye mashindano yanahitajika maji, zinahitajika jezi.
Naam.
Kwa hiyo sisi washakuja wadau wengi mpaka sasa hivi kwenye sponsorship ambao wameweza kuprovide material, wataweza kuprovide material.
Kwa hiyo kwa sasa mnataka mfanye kwamba sponsors anaweza akadhamini kitu kimoja kimoja badala.
Kwa hiyo anaweza akadhamini kitu kimoja kimoja, sio lazima tunakupa unatoa financial sponsorship una cover labda financial tu. Tunasema unaweza kucover kama wewe ni una kampuni yako ya maji, tunakukaribisha utuletee maji kwenye mashindano. Kama una manufacture jezi, tunakukaribisha utengeneze utuletee jezi kwenye mashindano. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho tumekiweka tofauti. Tunaangalia material sponsorship sana sana na financial kwenye operation cost. Kuna vitu mbalimbali kweli tutahitaji finance, lakini tunaenda nayo tunaamini watu watarudi. Vile vile tunaamini sponsors watarudi.
Naam.
Vile vile kwenye hilo basketball ilikuwa inaweza kukaa miezi minne mitano hamna kitu chochote kinachoendelea. Sasa unamfuata vipi mdhamini akiangalia nyuma hapa hajasikia chochote kuhusu basketball, hamna shindano, hamna lolote. Kwa sisi ndani ya miezi michache tuliyoingia tukasema cha kwanza, ili kuonyesha kwamba basketball inapendwa, si tumeandaa, ilikuwa ni bonanza tuliita pre-RBA showcase.
Naam.
Ili bonanza tulikuwa tunataka tuonyeshe kwamba tuonyeshe sponsors mbalimbali, sababu tulialika sponsors na wadau mbalimbali wa basketball. Tulitaka tuonyeshe kwamba basketball bado inapendwa, ndio maana tukaandaa kile kitu. Na kama Habari za ile tukio au ulihudhuria, uligundua ni katika kwa muda mrefu sana kupata watu kuja kuangalia kikapu kama siku ile walivyojitokeza pale kwenye ile showcase.
Naam.
Ni muda mrefu sana tumeweza kupata wadau kama vile kwenye kikapu. Kwa kweli wajitokeza watu wengi mno, watu wengi sana.
Watu walifika wengi sana.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni njia mojawapo vile vile ya kuonyesha wadhamini kwamba kikapu kipo, kina exist na kina wadau. Kwa hiyo tuliowaalika wote, tulialika sponsors mbalimbali, marketing managers wa kampuni mbalimbali, different corporate companies. Kwa hiyo walivyoingia wengi wao wenyewe walisema kweli huu mchezo tulikuwa tunadharau, tulikuwa hatuelewi, yani tulikuwa tukiangalia watu wanatuomba udhamini, hatuoni sababu ya kuja kudhamini. Ila kwa sasa hivi wameona kwamba mchezo una thamani, ukitoa hela yako unapata value ya hela yako, unaiona thamani ya hela yako, utaiona kwenye mchezo wa kikapu.
Naam, Sadakta Peter Mpangala. Mwenyekiti, moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa inaonekana katika mikoa mingi, si Dar es Salaam tu. Ninyi ni Dar es Salaam, lakini ukitazama mazingira ya Dar es Salaam viwanja vyake vinaonekana kama ni vichache, jambo ambalo pengine linasababisha kunakuwa kuna ushiriki mdogo wa wachezaji wa timu pia, kwa sababu hasa maeneo ya huku mijini ukienda Temeke, Mbagala, viwanja ni idadi ni chache sana, sehemu moja moja sana, labda katika vyuo. Mkakati ukoje kuona kama mnaongeza viwanja vya mchezo wa mpira wa kikapu ili viweze kuwa vingi, kwa sababu haihitaji eneo kubwa sana pengine. Mkakati ukoje kuona kama mnaongeza walau viwanja vichache katika baadhi ya maeneo ili hata mnapoanza ligi basi ligi iweze kuwa na msisimko, kwa sababu mnaweza kucheza maeneo mbalimbali badala ya kucheza indoor peke yake.
Ni kweli katika kipindi tulichoingia katika uongozi, ajenda yetu ya kwanza ilikuwa ni hiyo kuhusiana na viwanja. Kuna sehemu ambazo kama zimesahaulika kabisa, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kuongea na uongozi wa chuo cha usafirishaji NIT pale, wamekubaliana kutupa eneo kwa ajili ya kujenga uwanja wa basket. Ule uwanja utakuwa eneo la Mabibo pale, nafikiri utakava watu wengi sana wa eneo lile, na kama unavyoona Mabibo iko busy sana pale.
Naam.
Kwa hiyo nataka wadau mbalimbali wa pale waweze kushiriki. Tutapeleka na coaches pia waweze kufundisha watu pale ili kupata, kwa sababu lengo tumeona miaka mingi wacheza basket, timu za basket zinajulikana zinapotokea Upanga, kidogo JKT kule, ABC jeshini, wengine wanatokea Mikocheni huku Mbezi, yani kuna maeneo fulani.
Naam.
Sasa hivi Mbagala huwezi kuona timu.
Ukienda Mbagala kule huwezi kuona timu. Ni kweli.
Lakini tumeongea pia na baadhi ya wawakilishi wa shule ya Mbagala, Mbagala Kuu pale, wamesema wako tayari kutupatia uwanja kwa ajili ya kujenga uwanja wa basketball. Tunatafuta wadhamini, lakini pia tunaangalia katika udhamini wetu ambao tutakuwa tumeupata kutenga kiasi kadhaa. Kama unavyosema, gharama bahati nzuri ya kujenga uwanja wa basket sio kubwa sana. Ni kweli cement, lakini tuna uwezo kabisa wa kujibudget, tuhakikishe kwamba mpaka mwaka huu unaisha at least tumepata viwanja vinne vingine katika maeneo ambapo basketball haijafika. Kwa hiyo ipo katika mikakati yetu.
Viwanja vinne kabla mwaka 2017 hujamalizika. Tutakuuliza mwenyekiti hapo mwaka ukimalizika.
Sawa kabisa, na nitakuwa tayari kujibu.
Sebastian Koloa, mdau mkubwa kwanza wa basketball, nafahamu hilo, na mtazamaji, wana miezi minne sasa tayari tumeona mipango yao, tumesikia mikakati ambayo wanakuja nayo kwa ajili ya kuona kwamba wanafanya vizuri na wameshaweka malengo tayari. Baadhi ya malengo ni pamoja na miaka minne wawe wana kiwanja. Kwenye showcase ambao waliifanya ikiwa ni utambulisho wa kuanza kwa ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, ni moja kati ya watu ambao walihudhuria. Mtazamaji, basketball mkoa wa Dar es Salaam BD.
Yeah, swala la kwanza ilikuwa hilo swala la viwanja. Unajua kitu ambacho kinasababisha sana watu wengi wasitizame basketball ligi ya Dar es Salaam ni kwa sababu inachezwa uwanja mmoja tu. Unajua eh?
Naam.
Na inachezwa uwanja wa Taifa. Sasa tukumbuke kwamba basketball sio first priority ya sports kwa Tanzania. First priority ni soka.
Ni soka.
Na hata hilo soka lenyewe ni Simba, Yanga na Azam. Kukiwa na mechi ya JKT Ruvu na Mgambo, sio watu wengi sana wataenda kule uwanja wa Taifa kuangalia mpira. Unaona eh? So swala la kwenda kwanza uwanjani linakuwa changamoto ya kwanza. Kwa hapo sponsors wanapungua, hapo na matatizo mengine mengine. Tunashukuru Mungu imeanza kuoneshwa kwenye TV kwa kidogo inakuwa kidogo safi.
Sababu sponsors anataka mileage naye.
Lakini kama viwanja vya kuchezea vipo, lakini viwanja vya kuchezea ligi sasa ndio tatizo. Kwa sababu ili kiwanja kichezewe ligi lazima kiwe na sehemu za kukaa washabiki, lazima unajua kuna vitu vingi ambavyo lazima kiwe kimechorwa na nini na nini na nini. So cha muhimu sasa ni kupata viwanja ambavyo vinaweza kuchezea ligi ili angalau baadhi ya timu ziwe na nyumbani. Unaelewa kwamba unavyoenda, tuangalia NBA. NBA unaenda ukiwa nyumbani Unaweza kushinda ukaenda ugenini na timu ndogo tu ukafungwa. Kwa sababu ya hiyo, yani kuna ule unyumbani na ugenini, mashabiki wa kule ni wengi na hivi na hivi na hivi. Inaongeza kidogo hamasa. Kitu kingine ni umuhimu wa watu binafsi ama taasisi kuanzisha mashindano mbalimbali kwa kushirikiana na basketball ya mkoa husika. Kwa mfano, labda ITV tunaweza kuanzisha shindano la kikapu la aina yoyote, sio lazima kiwe kikapu cha serious, kinaweza ikawa and one tu. Walikuja and one hapa, ilikuwaje? Watu wengi kweli walifumuka kama kumbe watu wanapenda kikapu wengi namna hii Dar es Salaam. Ni kwa sababu kuna kitu kimeanzishwa ambacho hata kama ni cha siku mbili, cha siku tatu, lakini nilikuwa naomba kwenye mipango yenu mngekuwa mna encourage zaidi, yani kuita watu ambao wanaweza hata wao wenyewe tu wakaanzisha mashindano. Achana na yale mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho, lakini mashindano madogo madogo tu ya streets na ya nini ya nini yanasaidia. Lakini kikubwa zaidi ni entertainment. Kati ya vitu ambavyo vilisababisha watu wengi waje kwenye showcase ni kwamba kwanza tangazo lenyewe lilivyokuwa limekaa tayari lilikuwa linaonesha entertainment. Umeona? Kuna baadhi ya mastaa watakuwepo. Nafikiri kwa nini NBA kuna All Stars? Na All Stars sio All Stars basketball ambayo inakuja nafikiri February hii hapa. Ni All Stars weekend. Yaani hiyo weekend nzima mastaa wa Marekani nzima watakuwepo hilo jiji husika, si ndivyo? Kwamba kutakuwepo na mechi ya mastaa ambao sio wa kikapu, ambapo unakuta kuna waziri fulani, labda waziri Mheshimiwa Nape Nnauye, kama alikuwaga anacheza kikapu zamani, anakula bukta pale, anacheza, watu watajaa tu, yani utake usitake. Sponsors watakuja tu, utake usitake. Sijui kuna mwanamuziki au hawa wanamuziki na Diamond kina nani, hata kama hajui sana kikapu, lakini yani just inakuwa entertainment, unaona?
Kina Darasa na Alikiba.
Siku ile kati ya vitu vilibamba ni kwa sababu kukuwa na muziki, kukuwa na chakula, kukuwa na vinywaji. Unajua watu wanakuja, kwa watu wanaenda kama watoto wa mtaani wanasema ku hang out. Yani wanaenda tu kutulia yani, unajua? Hawaendi kuangalia tu kikapu. Tofauti na sasa ambapo kwenye ligi watu wanaenda kuangalia kikapu, na ni lazima awe mtu anayependa kweli kikapu ndio aende kwenye kuangalia ligi, na ndio hata ajue kwamba ligi inaendelea. Kwa hiyo hiyo entertainment part ni muhimu sana sana sana. Cha mwisho,
Nimekuwa nikiwa kukuongezea tu kwenye hii ya sema burudani kwa kuzungumza Seba. Nimekuwa naangalia pia NBA. Wakati wa break zile utaona kuna dancers wale wanaingia katikati wanacheza. Tunayo mashindano hapa yameandaliwa mara kadha wa kadha na jirani zetu hapa East Africa ya dance mia mia. Viko vikundi vingi vya kudensi pia unaweza ukashirikisha vile half time mtu kwa anaangalia burudani pia vile.
Yeah, ndo entertainment yenyewe. Yeah, lakini kitu cha mwisho nilikuwa nasema ni kujiandaa vizuri zaidi, kuandaa timu zetu vizuri zaidi, kwa sababu timu nyingi ni za Dar es Salaam. Dar es Salaam wamefungwa na Mbeya kwenye mashindano ya taifa nafikiri.
Naam ya.
Lakini sio maana yake kwamba ligi ya Mbeya ni kali.
Klabu bingwa.
Mbeya tu walikuwa na timu kali. Na wala hakuna hamna upendeleo, hamna nini. Lakini ligi bado inayofahamika kote ni ligi ya Dar es Salaam, kwa sababu ndio inatoa timu vilabu, yani kama vilabu ndio inatoa vilabu vingi vikubwa ambavyo vinajulikana. Nao inapokujaga mashindano ya kanda au mashindano ya whatever ya kimataifa, hapo ndo tunapokwama, na hapo ndo ambapo tunaweza tukafanya kikapu kikubwa. Kwa sababu ukiniambia mimi nicheze mpira wa kikapu alafu nitaishia kucheza savio mpaka nakufa, si nitaendelea kuwa karani, nitaendelea kuwa mwandishi wa habari, nitaendelea kuwa fulani. Lakini kama nikiambiwa kwamba nitacheza, nitaenda kucheza kimataifa, nitachukuliwa, nitapelekwa Uganda, nitachukuliwa, nitapelekwa huku, nitachukuliwa, nitapelekwa Marekani, unajua na sio lazima NBA. Nitachukuliwa, nitapelekwa Canada. Tuna wachezaji kina Kisusi wapo wanacheza kikapu. Kwa hiyo mtu akiwaza mashindano ya kimataifa kwamba ninaweza kucheza kwenye mashindano ya kimataifa, tujichomeke huko kwenye mashindano ya kimataifa. Tutaanza kidogo kidogo, lakini kwa spirit mlionayo, na mimi nakwambia Masare, mpaka sasa hivi kwa vitu vichache ambavyo vimefanywa na hii bidii mpya, watu wanaweza kuanza kusupport, hata sisi tunaweza kuanza kusupport.
Naam. Naam, so dakta.
Na inaonekana kuna bright future kidogo kwa wachezaji wa kikapu.
Naam, so Dr. Sebastian Kolowa anasema kuna mwanga mzuri ambao unaonekana mbele juu ya chama cha mpira wa kikapu Dar es Salaam ikiwa chini ya uongozi mpya.
Kuna kitu Hemedi anataka kuniambia hapa, sijui nini.
Nini Ahmed?
Hamna.
Cuban Marimba.
Hamna, labda kuna kitu ambacho labda pengine labda viongozi wako hapa wameshamfikiria Seba, kuna nafasi iko wazi kule.
Hamna.
Unaweza wakampa, kwa sababu kuna vitu vya maana.
Si nimekwambia.
Nafikiri ni hilo hilo Masare, ni kwamba miezi minne ni michache sana kwa viongozi labda kuwahukumu na vitu kama hivyo.
Naam.
Nafikiri ndio wakati wao sasa kujipanga. Miezi minne ni michache sana, na vitu walivyovieleza nafikiri ndio mwanzo wao wataanza navyo, ila kuna dhana kwamba viongozi wanapoingia mahali ile miezi ya mwanzo wanaweza wakafanya mambo mazuri sana, Lakini kumbe inaweza ikawa ni nguvu ya soda. Kwa hiyo ni dhahiri sasa ndio wakati wenu nyewe kuwadhihirisha kwamba si nguvu ya soda. Nafikiri baada ya miezi 10, miezi 12 na miaka kadhaa, basi muyatekeleze haya mnayoyasema. Lakini pia kikubwa ambacho nadhani pia kinakwamisha viongozi wengi, si tu wa bidii, ni wa vyama vingi tu vya michezo, ni miundombinu. Hasa hii basketball, miundombinu yake kusema la ukweli inakuwa ni haba sana, kwa sababu mtanisaidia nyinyi mliobobea katika hususan viongozi kuhusiana na viwanja. Nafikiri mimi nadhani hivyo, nyinyi mtanithibitishia kwamba ujenzi wa uwanja wa basketball una gharama kubwa kuliko pengine mchezo mwingine wowote ule, mbali na ni tennis na basketball ndio mchezo ambao uwanja wake inakuwa ni gharama, kwa sababu lazima kuwe kuna vitu maalum. Football inaweza kukawa tu kuna uwanja na majani, hata usiokuwa na majani mkacheza.
Kama Jamhuri.
Kama Jamhuri ambao pengine
Jamhuri na majukwaa umesababisha iongeze gharama kidogo. Labda ungesema kama Mwadui.
Yaani hauna majani.
hauna majani. Kwa viwanja vingine vina majani lakini vimekaa hivi. Unaona?
Au na mfua Singida ule.
Pamoja na majani yake. Unajua afadhali tena mfua kuliko wa Jamhuri kusema ukweli.
Wa Jamhuri eh?
Kwa hiyo mimi nafikiri hilo mtanisaidia. Je, mmejipanga vipi sasa katika viwanja? Kwa sababu ni gharama kusema la ukweli. Na kama alivyosema anayehusika na habari,
Lakini Kivue nikumbusha wale alizungumzia hapo, wameshaweka dhamira kwamba watajenga viwanja vinne kwa mwaka huu wa 2017. Tayari wamesha.
Swala la Kivuyo ni watajengaje sasa yani.
Aha.
watajengaje yani, kwa sababu sponsors tumeona wanalia na sponsors sana, sio? Na ni jambo jema kusema ukweli, lazima uanze kwanza ili sponsors waje. Huwezi kukaa tu ukasema waje, wawekeze sehemu gani. Nafikiri ni kongole sana kwa sababu wanaanza kuonyesha action ili baadaye sponsors waweze kujitokeza zaidi. Sasa mtajengaje? Kuna budget, kuna vitu kama hivyo, na kwa sababu sponsor bado
Yeah. Tulivyoingia kwenye uongozi tukasema tutajitahidi ndani ya kipindi chetu tujenge viwanja vinne. Hilo tumelisema ni target yetu, lazima tujenge viwanja vinne. So far ndani ya mkoa wetu.
ndani ya mkoa huu
Yeah. So far tumeenda tayari kwa construction companies. No, I mean wanaodeal na building materials. Tumesha approach tayari mpaka dakika hii kampuni mbili, singeweza kuzitaja. And wako very interested, including mwingine alikuwa anataka ku renovate uwanja wa Taifa, kwa sababu proposal yetu tayari ya uwanja wa Taifa tunataka tubadilishe mazingira ya mle ndani, tunataka tutengeneze VIP.
Naam.
Hiyo tumesema lazima tuifanye. Yani by next year, by mashindano yanayokuja, kama ikishindikana sasa hivi, tunataka tuweke VIP ili kuna watu wengi wanalalamika. Tumeapproach hata celebrities wetu hapa. Wengine wanasema mimi mazingira kidogo nikiingia pale nataka attention. Umeona? Kwa hiyo tukasema lazima tubadilishe mazingira yetu ya uwanja wa ndani wa Taifa iwe restaurant, kuna restaurant, kuna space ya restaurant na bar nzuri mle ndani. Zilikuwa hazitumiki. Tumesha approach watu ambao waturekebishie mazingira, bar iwe active, ile restaurant iwe active na VIP tuitengeneze, mazingira mengine yote including vyoo na kila kitu viwe visafi. Kwa hiyo kuna kampuni kadhaa zinazotengeneza building materials, tumeomba sponsorship hiyo ambao wako very interested. Kwa hiyo baada ya muda kidogo nadhani kila kitu kikiwa, unajua huwezi kuongea vitu ambavyo hamjasign bado kwenye karatasi.
Ni kweli eh.
Mko kwenye makubaliano ya awali, lakini tunategemea hivi vitu vyote baada ya muda vitakuwa sorted.
Naam, asante Peter Mpangala, mwenyekiti RBA, ligi inaanza. Mmejipangaje?
Na tumejipanga vizuri.
Na ilikuwa ianze sasa mmesogeza mbele wiki moja.
Tarehe 28 tumesogeza mpaka tarehe 11.
Okay. Kwa nini mmesogeza mpaka tarehe 11?
Sababu kubwa ilikuwa tulitoa deadline ya mpaka tarehe 20 vilabu viweze kukamilisha mikataba, kukamilisha form pamoja na malipo. Lakini mpaka tarehe 20 kuna vilabu viwili tu vilikuwa vimethibitisha mikataba ya wachezaji.
Mikataba ya wachezaji.
Hiyo ni aspect mpya ambayo sasa hivi tunaingiza.
Okay, wachezaji wanatakiwa wasajiliwe. Okay.
Wasajiliwe, acha tu kusajiliwa, lakini lazima wawe na mkataba.
Na club.
Kwenye falsafa yetu katika uongozi mpya tunataka kucommercialize basketball, kuifanya mchezo wa kibiashara. Tunaofanyaje? Step ya kwanza tunajenga product. Product yenyewe ndo basketball. Ndio maana tukatoa timu 12 mpaka 16.
Sasa.
Ushiriki uwe timu mbalimbali. Sasa hivi tuna Mabibo, tuna Kurasini zilikuwa zipo. Kuna timu nyingine, yani timu mbalimbali tunazileta.
Hatari hao. Kurasini hao.
Hiyo sehemu moja, lakini ya pili hatari sana, ni hatari sana.
Seba ananiambia kuna sini hatari.
Ni timu
Tari mno.
Naam.
iliyopanda, ni underground, watu wajui, lakini wanacheza mchezo kwa nguvu, kwa jihad kubwa sana.
Alikuwa hawajui kabisa.
Yaani inapendeza machoni kuangalia.
Okay.
Nafikiri alikuwepo wanaseba kwenye nani, na walifika finali kwenye Showcase Bonanza.
Yeah.
Naam.
Sawa, lakini baada ya hapo tukaona kwamba hii ligi yetu tulikuwa tuna elimination ambayo inachezwa wiki moja, timu zina qualify kwenda ligi kubwa. Lakini hii ligi inapoendelea miezi 6, miezi 7, hawa watu ambao hawaja qualify kucheza elimination wanabaki miezi 6, miezi 7 wanaangalia tu. Sasa wanaendelezaje kiwango chao? Tukasema hapana, tunaingiza Division 1, ligi ndogo. Kwa hiyo tutakuwa tuna RBA kama RBA, lakini tutakuwa tuna Division 1. Timu zote ambazo zimeshindwa kuqualify kucheza RBA zitacheza Division 1. Timu tatu za mwisho zitazomaliza RBA wa mwisho zitarudi kucheza Division 1. Timu za kwanza tatu zitapanda. Kwa hiyo asiyegangamana sasa hivi msimu ujao atajikuta anacheza Division 1, na wale wataopambana Division 1 wanakuja kucheza RBA mwakani, ili kila mtu apate equal chances ya kupata experience. Yule hata akishuka tena, lakini akishacheza season moja RBA atapata picha kamili kwamba game inaendaje. Kwa hiyo utaona kwenye wigo la wachezaji tumetoa wachezaji 400 kwa timu za wanaume na wanawake, mpaka sasa hivi tutakuwa wachezaji 900. Sasa nafikiri tunapokuwa na wachezaji 900, tunaposema tuna commercialize, nafikiri tunaweza kukaa mezani na sponsor. Hata ukitufungulia kama ni benki, ukisema tufungue, kila mtu afungue account watu 900, hiyo ni namba ambayo unaweza kukaa chini. Hata kama unauza mtandao wa simu, ukisema tununue tu vocha hata 1000 moja kila mmoja, kila kwa mwezi, sio hata kwa siku.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tumekuza participation ya watu kutoka watu 400 mpaka watu 900.
Ni kweli.
Lakini hatujaishia hapo. Kuna ligi za mashule ambazo tutakuwa tunaziendesha. Kuna ligi za corporate. Kama ulikuwa unafuatilia, kulikuwa kuna corporate league inaendelea ya benki.
Naam, ya.
Yeah, sasa hivi tumesema sio benki tu, tutachukua na makampuni mengine tuya combine yote ili wapate competitive league.
Na mmepangaje RBA? Bado niko kwenye RBA. Seba alizungumza pale kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinachangia ni kwamba inachezwa sehemu moja tu, indoor stadium basi.
Yeah.
Safari hii mmejipangaje? Uko mpango kama aliosema Seba pengine wa kucheza katika viwanja tofauti tofauti kama ambavyo viwanja tunavyo hivi sasa, pengine ili wakawa tunacheza home and away?
Tulikuwa na mkakati huo, lakini tukaja kuangalia vitu ambavyo tunavihitaji. Kwa mfano tuna 24 clock. 24 clock ni zile, unafikiri unafahamu Seba, kwamba unapodunda mpira, unapoanza mpira mpaka unapo attempt lazima sekunde 24 zisizidi sekunde 24.
Naam.
Sizidi sekunde 24.
Sawa sawa.
Exactly. Sasa hiyo tumeona katika mashindano ya kimataifa imetucost sana. Intercity wamekuja na clock pale, wachezaji wetu wanaona wako under pressure kwa sababu ya 24. Tumecheza zone 5, tumeona wachezaji wetu wana pressure. Tukasema no, ligi ya RBA safari hii lazima timu zote zicheze kwenye 24 clock.
Okay.
Sasa changamoto iliyokuwepo kwenye 24 clock ile inataka sehemu ambayo ina giza giza kidogo, iko ndani.
Iko ndani.
Kwa hiyo tulikuwa tumefikiria kupeleka tulipofanyia showcase pale Spiders, lakini tukaona viwanja ambavyo vitakubali 24 clock ni viwili tu kwa hapa Dar es Salaam,
Yeah.
Don Bosco na Indoor.
Don Bosco pamoja na Indoor. Kwa hiyo hivyo viwanja tukasema kwa msimu huu ndio viwanja pekee ambavyo tunatumia. Lakini hivyo hivyo tunaangalia uwezekano wa viwanja vingine. Hii ligi yetu ndogo tumesema sio lazima sana kutumia hiyo 24 clock kwa sababu ni kama development league.
Naam.
Watu ambao wanajifunza wanapata basic vitu kama hivyo, lakini kuna baadhi ya mechi zao watapofika kwenye playoffs zao, nafikiri nao tutawahamishia Indoor ili nao wapate experience ya 24, kwa sababu watapotoka Division 1 kuja huku kwenye ligi ya RBA watakutana na 24. Kwa hiyo ni vizuri pia kuwazoesha, hata kama sio sana, lakini kuwazoesha system ya 24 exactly.
Kutumia ile.
Kwa hiyo tukasema kwamba viwanja tutavyotumia kwa RBA ni viwili, lakini kwa development league yani Division 1 tutatumia viwanja mbalimbali.
Okay.
Hii ligi itakuwa ndo ligi yetu kama ambassador. Tutapeleka Tabata kule Segerea kuna uwanja, tutapeleka Ukonga kule kuna uwanja, tutapeleka University of Dar es Salaam pale kuna uwanja.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa inahama sehemu mpaka sehemu ili kupeleka kikapu.
Hiyo showcase kitu
Kuna yeah.
Naam.
kingine ilisaidia ni kuonyesha kwamba wadada wanaweza sana kikapu. Kukuwa na okay team hizi JKT, Jeshi Star, kwa JKT Wale ni wana experience.
Yes.
Kwa hiyo walikuwa of course walikuwa wana dominate kwa sababu lakini ya experience. Lakini kuna timu ilikuwa ya Ukonga nafikiri ya wasichana.
Ukonga Queens, yeah.
Walikuwa wasichana wadogo kiasi kwamba kwanza mliwaletea jezi kubwa sana mpaka walikuwa wanapata shida. Yeah, walikuwa wamefunga mkwiji vibaya mno.
Hey.
Lakini hawa walikuwa wanaonesha potential ya hali ya juu. Kwa mtu ambaye anajua anafuatilia kikapu, atakuwa aliona siku ile kwamba hii timu ikiendelezwa, ikifundishwa, yani ile wanakuwa frustrated baadaye. Unajua wanaanza vizuri lakini wanachanganyana, ni kwa sababu hawajazoea, unajua ile experience hawana.
Lakini hii inasaidia kuonesha kwamba basketball sio mchezo wa watu fulani. Unajua kuna baadhi ya watu walikuwa wameshajiwekea kichwani kwamba basketball ni mchezo wa mabisho, ndio wanasemaga. Yaani ni mchezo wa watanashati fulani, unajua watu wa kuringaringa na nini. Hapana, ni nature tu ya mchezo kwa sababu unatokea Marekani na Marekani wao ndio wanavyoishi. Lakini sio hivyo.
Au viatu wanavyovaa, viatu vya bei kubwa nini.
Yeah, lakini sio hivyo. Kuna watu ambao ukiwaona yeah.
Sema wakati unakimbia kidogo, nataka nimalizie. Producer anatuambia muda unatukimbia. Moja kati ya vitu ambavyo vitasaidia sana kazi yako Peter Mpangala ya masoko na mawasiliano ni pamoja na ofisi. BD mna ofisi?
Yeah, tunayo. Ipo pale pale uwanja wa ndani wa Taifa pale.
Okay. Kwa tayari sasa masuala ya mawasiliano ni rahisi, BD ya sponsors zinaweza kufika.
Ni rahisi, ukihitaji unafika hospitali. Yeah.
Mwenyekiti, kwa kumalizia, nini unataka kuambia Watanzania wanakutazama kupitia ITV?
Mimi nachotaka kuhakikishia kwamba tumeingia uongozi mpya. Uongozi huu ni tofauti na uongozi uliopita kwa sababu viongozi wote tupo kama kitu kimoja na dhamira yetu ni moja, kupeleka mchezo wa kikapu mbele sana. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wao sana katika kutusupport, lakini vile vile katika mawazo mbalimbali, kwa sababu uongozi kama kiongozi unaongoza watu, lakini mawazo ya watu ndio yanapeleka mchezo katika sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakaribisha maoni, tunakaribisha ushirikiano na tunaahidi kwamba hatutowaangusha. Hatutowaangusha, tupo kwa ajili yao.
Sadakta, asante sana Okare Emeso, mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam. Si taifa hapana, wale ni TBF. Huyu ni mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tulikuwa pia na mkurugenzi wa masoko na mawasiliano Peter Mpangala. Ni matumaini yangu kama utakuwa umepata kufahamu mengi na mikakati mingi. Yako mengi ambayo tungeliweza kuyazungumza hata zaidi ya masaa matatu, lakini wakati ni ukuta. Tunapata break fupi, tukirejea moja kwa moja tunakwenda kuangalia habari za kitaifa ikiwemo mchezo ambao ulipigwa kunako dimba la Taifa kwa mara ya kwanza kati ya mnyama anayetisha mwituni pengine kuliko wote Simba dhidi ya Oka Mikate wa Chamazi Azam Football Club. Naam, so dakta mtazamaji wa ITV, mara baada ya kupata maelezo ya kina juu ya mchezo wa mpira kikapu mkoa wa Dar es Salaam, mkoa ambao una pilika pilika nyingi sana za mchezo huu wa mpira kikapu, lakini wanapokutana na Mbeya amekuwa jasho linawatoka, na Mbeya wametawala katika mashindano ya klabu bingwa taifa kwa misimu miwili sasa. Wao wanalitwaa kombe hili, mara mwisho Arusha kule wakalitwaa tena kombe hili. Lakini tumesikia mipango mingi ambayo inaridhisha kidogo kuona kwamba huenda baadaye mchezo huu ukawa mkubwa sana. Mikoa mingine kama wataiga namna ambavyo wanafanya BD, huenda tukapiga hatua kubwa sana katika michezo, kwa sababu badala ya kutupa lawama tu katika vyama hivi vya kwa serikali, lakini vyama vyenyewe kama vyama vinafanya nini? Tuondoke huko tuelekee kunako kandanda. Sasa ni habari za kitaifa na kubwa ni mchezo uliopigwa hapo jana kati ya mnyama anayetisha mwituni pengine kuliko wote Simba, lakini Simba huyu si yule wa msituni, amehamia mjini jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Msimbazi, jambo ambalo wakati mwingine watu humdhihaki, labda kwa sababu yuko mjini ndio maana amekuwa makucha yake hayana makali sana. Amecheza na waoka mikate wa Chamazi Azam Complex. Mchezo ulikuwaje? Wanasemaje wenyewe mara baada ya mchezo kumalizika? Pata fursa kuweza kutazama kilichojiri kunako dimba la Taifa kwa mara ya kwanza tangu kufungiwa katika vurumai za Simba na Yanga, pale mashabiki wa Simba walipong'oa viti baada ya kufungwa goli, na hata walipopata goli la kusawazisha wakang'oa tena viti.
Ndoto ya timu ya Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kama inayayuka hivi. Hii inakuja baada ya wapenzi wa timu hiyo Mnyama kuondoa matumaini yao kutokana na kipigo cha bao pekee la nahodha John Raphael Bocco Adebayo kuitandika Simba jana limetosha kuipa Azam FC ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. John Bocco alifunga bao hilo katika dakika ya 70 baada ya kupata mpira mrefu wa mshambuliaji Mghana Mohamed Yahya na kumhadaa beki kisiki wa Simba Mzimbabwe Method Mwanjali kabla ya kumchambua kipa Mghana Daniel Agyei. Simba wanapigwa na Azam FC mara mbili mfululizo. Takumbuka Simba walipigwa na Azam bao 1-0 katika fainali ya Kombe la Mapinduzi katika uwanja wa Amani huko visiwani Zanzibar, kufuatia bao pekee la Himid Mao Mkami aka Ninja. Makocha wanasemaje mara baada ya mtanange huo kumalizika hapo jana, huku Simba wakilala kwa bao 1-0?
Mchezo inatokea, mpira inatokea hivyo. One mistake, one goal. Mchezo ya mpira ni ya mistake. You make one mistake, big game, you concede. So I think mechi imetokea hivyo, matokeo imetokea hivyo. I think it was a tactical game because We don't want, sitaki kuongea kwa mchezaji mmoja, lakini tuanze tactical level. Hili ligi bado mechi bado ziko 10. Hujui hakuna Mungu ya mpira kujua nani atapeleka ubingwa, lakini kila mtu anapambania mbingwa mpaka sasa hivi.
Nafikiri niliongea nyuma kwanza, Azam yetu ilivyokuwa imekuja ilikuwa ni timu ambayo inaotishika hapa katikati, ilipotea kidogo, na sasa hivi tumekaa chini tumejiuliza kwa nini tufanye vibaya. Kwa hiyo tumetengeneza umoja, tumetengeneza nidhamu katika timu, wachezaji, tumetengeneza discipline ya kimchezo na discipline ya mchezo ndio yanatuletea mafanikio haya ambayo tulikuwa nayo huko nyuma na katikati yalipotea. Ni plani ya mchezo kwa sababu tukiangalia wapinzani wetu timu yao iko nzuri katikati, na Simba ukiwaacha katikati wacheze watakuumiza. Kwa hiyo tulijaribu kufunga katikati, tukacheza kwa tahadhari katika kipindi cha kwanza, hatukutaka kufunguka ili kuona tunadhibiti kwanza kile kipindi cha kwanza na tukudhibiti ile safu yao ya midfield.
Kwa hiyo tuliingia na plani yetu tulioipanga tulivyokuwa tunafanya mazoezi, na kocha akausoma mchezo wa leo kipindi cha kwanza na Simba jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo kuna vitu akaweza kubadilisha, ndio maana tuliweza kucheza vizuri na kupata matokeo.
Mashabiki wa Simba nao wamechoka kwa vipigo hivi, wanatoa kauli nzito kwa benchi la ufundi la timu yao.
Benchi la ufundi lina weakness kwa sababu huwezi kutapangia kikosi cha majaribio. Huwezi kocha ukapanga kikosi cha majaribio kwenye mechi ngumu kama ya Azam. Huwezi ukaacha wachezaji nje zaidi ya wanne ambao ni first 11 unaitumia kila siku. Kocha ana mapungufu makubwa, ni bora wa Tanzania tuongoze timu yetu.
Walifungwa Simba ni kama la bahati mbaya, lakini kwa kweli kwa second half Simba akacheza, ila mpira umekataa.
Kwa hiyo naweza kusema ndio matokeo, kwa sababu matokeo siku zote kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Mimi nafikiri kipindi hichi ni kipindi kigumu sana, wanatakiwa watulivu zaidi sana. Najua watapata pressure sana kutoka kwa mashabiki pamoja na viongozi, lakini nawaambia benchi la ufundi wanatakiwa wawe watulivu na waweze kutengeneza timu yao, kwa sababu bado safari ni ndefu.
Na mtazamaji wa ITV, mtanange huo uliopigwa hapo jana kunako dimba la Taifa. Leo hii kuna mchezo mwingine, Young Africans na Mwadui wanacheza pia kunako dimba la Taifa, na Radio 1 Siri itakuwa mubashara kunako dimba la Taifa kuletea maelezo ya mchezo huo. Tutazame timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23. Na kumbukumbu nzuri awali tu, Rais wa TFF Jamal Emil Malinzi alipochaguliwa alisema fedha za gharama za timu za vijana ikiwemo chini ya umri wa miaka 23 za kufuzu Olimpiki Rio de Janeiro atazipeleka kwa timu ya taifa ya soka la wanawake Twiga Stars. Lakini sasa tumeona amerejesha na ameona huko muhimu wa kuandaa timu kwa ajili ya kushiriki michezo ya kufuzu kushiriki michezo ya Olimpiki mwaka 2020 ambayo itafanyika Tokyo, Japan. Medi Kivu na tazamaji, hili timu inarejea tena hii sasa.
Kwanza ni kweli kwamba Tanzania haijawahi kushiriki Olympic katika football. Hatujawahi, ndio maana 2020 nafikiri viongozi wa shirikisho wameazimia kufanya hivyo, kuvunja huo mwiko. Kweli kwamba pia uongozi wa TFF ulioingia madarakani chini,
Na huenda tulikuwa tunalalamika tunakosa medali, kumbe kuna watu walikuwa wanakalia medali ya soka.
kuna of course kitu kama hicho inawezekana.
Maana Nigeria wametawala, wanachukua sana mara kwa mara.
Inawezekana kwa sababu kwanza ili upate nafasi ya kuchukua medali lazima kwanza upate nafasi ya kwenda kushiriki.
Naam.
Naam, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwanza nitoe kongole kwa uongozi wa TFF wa chini ya Jamal Malinzi kwa sababu ni uongozi ambao kusema la kweli umeonyesha nguvu kubwa sana kwa soka la vijana. Kuanzia soka la wanawake, soka la vijana, kusema kweli imeonyesha nguvu kubwa sana.
Soka la wanawake vijana, maana kuna wanawake vijana pia.
Kuna wanawake vijana pia.
Achilia mbali timu ya taifa.
Naam. Kwa hiyo yote kwa yote, kuanzia soka la wanawake la ambao pia ni vijana, soka la wanaume ambao pia ni vijana, kwa mantiki ile Uganda, naam, kwa mantiki ile ile kwamba ni barobaro.
Na ndio alikwenda kutoa kombe nakumbuka kule Uganda.
Kwa hiyo kimsingi nafikiri hata kama kuna matunda ambayo TFF na Watanzania watapata, si matunda ya sasa hivi ya muda mfupi, hapana, wavute subira. Mpira ni sio kitu ambacho kinaweza kikapandwa leo kikakua kesho kutwa ukaanza kuvuna. Kwa hiyo nafikiri ni mwanzo mzuri wa shirikisho hili, hata kama baadaye utakuja uongozi mwingine ambao utafaidika na matunda haya, basi itambue kwamba ilipandwa na uongozi wa shirikisho la kandanda chini ya Malinzi.
Maana kama vile kina Mbwana Samatta tunaona hii leo wanacheza kwenda kule Ubelgiji, ni matunda ya uongozi uliopita wa Leodegar Chilla Tenga, ambapo ulikuwa ni mradi wa walioanzisha kocha Marcio Maximo Brazil, kama unakumbuka.
Wanacheza, naam. Naam, kitu kama hicho. Na aliwaibua wengi sana mpaka akina Dani Mrwanda hawa walibuliwa akina Maximo.
Wengi kina Thomas Ulimwengu alikuwa kwenye academy ya kwake ya TFF ile TSA.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo ni katika soka huwezi kuwa ukavuna leo na kesho kutwa.
Midi Mao unaona leo hii hawa.
Anafunga bao zaidi ya mita 45.
Kwa hiyo nafikiri ni matunda mazuri ya TFF na ni mwanzo mzuri, angalau hata kama unaweza kwenda mzunguko wa awali ukakosa medali katika Olympic, lakini ukawa umevunja ule mwiko wa kwenda kushiriki. Uganda wameshiriki AFCON baada ya miaka 30, takriban 39.
38.
Ndio wamekuja kushiriki hii leo. Kwa hiyo nafikiri ni matokeo tu ya uongozi, na bila kujali tutakuja kuvuna lini.
Naam, sadakta. Sebastian Koloa, kwa mara ya kwanza sasa tangu ameingia madarakani rais wa TFF Jamal Ahmed Malinzi, timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 23 inashiriki michezo ya kufuzu kwenda Olympic ya 2020. Mwaka huu sio riadha tu atakaoanza kutafuta nafasi au ngumi tu, lakini na soka pia tunatafuta nafasi kwenda katika Olympic.
Yeah, maandalizi ndio kama hivyo. Tunasema tunategemea wachezaji wawe wanacheza kwenye vilabu vyao labda, kwa hiyo watatusaidia. Na timu za taifa hazihitaji maandalizi mengi, ni kama ni maandalizi ni yale ya kuziprune kuanzia wanapokuwa wadogo, kama hivi ambavyo tumesema tumeanza na under 17. Under 17 imeonekana ina matunda, labda itazaa matunda mema baadaye. Kwa hiyo baadaye ikija kuwa inakwenda sasa kwenye michuano ya kufuzu kwenda Olympic, hapo tutasema kweli tumejiandaa. Lakini kwa timu yetu sasa hivi ni tumekusanya tu wachezaji wa chini ya miaka 23. Umuhimu wa kushiriki kule ni kwamba hata kama hawatupata matokeo mazuri sana, na tunategemea wasipate matokeo mazuri sana kutokana na maandalizi yenyewe yalivyokaa, lakini kuna mengi ambayo wanajifunza.
Maandalizi yenyewe.
Unajua kuna uoga fulani, kwa mfano Uganda.
Wavunje mwiko kwanza kushiriki, wavunje mwiko kwanza.
Yeah, unaona Uganda wanavyocheza, walivyocheza kwenye AFCON. Wamecheza vizuri lakini mbele zaidi. Yaani baada ya mechi ya kwanza, umeona? Na wamesema kabisa kwamba ule ugeni, unaelewa eh?
Kweli.
Kuna mambo mengi sisi tulikuwa hatujazoea. Sasa kile kitendo cha wao kwenda kushiriki, wao wakirudi, hata kama sio wao watakaoenda msimu ujao, watawapa wenzao watakavorudi, watawapa wenzao maelezo zaidi kwamba kule bwana kuko hivi na hivi na hivi na hivi, inabidi mfanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Confidence imejengeka.
Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho utarudi nacho ambacho kinakuwa na hadhi kidogo ya kimataifa.
Na kuna dhana itajengeka, kumbe inawezekana.
Yeah. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha muhimu.
Nafikiri ni
Naam, sadakta, tuelekee kunako masumbwi ambapo bondia Ramadhani Shauri wa Dar es Salaam na Meshack Mwankemwa wa Mbeya, kila mmoja ameapa kumgaragaza mwenzake. Ni pambano ambalo litafanyika tarehe 5 mwezi Februari, lakini maandalizi yamekwisha anza tayari kwa ajili ya kuelekea pambano hilo ambalo linaonekana kuwa ni la kukata na shoka.
Mkali huyo anayetokea katika familia ya masumbwi na kuwahi kutamba ndani na nje ya nchi kwa kutwaa mikanda ya ubingwa wa WBA, IBO, ICB na Asia Pacific, amesema hajafikiria kustaafu kucheza ngumi kwa kuwa bado ana uwezo wa kuendelea kupambana ulingoni. Hivyo amewataka mashabiki wake kufika kwa wingi siku hiyo kujionea ufundi mpya aloibuka nao kutoka mafichoni.
Unajua ngumi ni sparring. Ulingoni pale kama ni, lakini kinachotakiwa mazoezini sparring nini, na bado niko kwenye boxing na bado nahitaji mapambano mengi kwa sababu niko fit. Ila naomba wapenzi wangu mimi na wapenzi wote wa ngumi wanaozijua ngumi waje siku ya tarehe 5 waone mawe makali.
Mbwana Matumla, he is back, he is back. Wale watu ambao walikuwa wanasema Mbwana Matumla ameacha ngumi, Mbwana Matumla yupo tarehe 5 mwezi wa pili ndani ya uwanja wa Taifa wa ndani. Mbwana Matumla champion, he is back.
Mbwana Matumla atacheza pambano hilo lisilo la ubingwa likiwa ni la utangulizi, huku pambano kubwa likitarajiwa kuwa kati ya Ramadhani Shauri dhidi ya Meshack Mwankemwa la kuunganisha mikanda ya taifa wa TPBC na wa Afrika Mashariki na Kati, ambapo leo Matumla amepata fursa ya kucheza sparring dhidi ya bondia Meshack Mwankemwa.
Idadi ya mabondia wote nimecheza zaidi ya mabondia 20 na au sio bwana? Nimecheza na mabondia wakali sana, wakali ambao wana uwezo. Kwa uwezo wake sina hofu kwa sababu nishamuona na nishamgundua na nishamfanyia mazoezi. Jinsi nilivyojiandaa ni knockout mapema tu, raundi ya 4 ya ngapi na kwa nishamaliza mchezo.
Kwamba Ramadhani Shauri inajulikana kwamba ni champion junior kwa mabondia ambao wasiojulikana kama kina Meshack Mwankemwa, na ndio maana wakawa wanamtaka kama Shauri. Meshack Mwankemwa ni mzuri, sio kwamba ni mbaya, kwa sababu alimpigia Selezugo kama mwanae. Sio kwamba Selezugo na Ramadhani Shauri ni vitu vili tofauti, na knockout ni inakuja.
Naam, taarifa hiyo mtazamaji wa ITV inakamilisha habari za kitaifa kunako masumbwi, na sasa tukitazama makala yetu ya wiki ambapo tunaangalia sehemu ya pili juu ya mchezaji Abu Bakari Mikidadi, mchezaji wa volleyball ambaye anakipiga nchini Ujerumani katika ligi daraja la kwanza ya mchezo huo.
Na sasa twende tukamsikilize na kumtazama Abubakar Mikdade, mchezaji wa volleyball anayekipiga nchini Ujerumani ligi daraja la kwanza.
Sikutarajia kama ile maisha pale nitayaweza, kwamba nitaweza kuishi kutokana na ni mara yangu ya kwanza kufika nchi za wenzetu, na vile vile kutokana na hali ya hewa ya kwetu na ya kwao ni vitu viwili tofauti. Na mimi pale nimefika kiukweli sijui lugha, sijui kitu chochote. Yani nimefika pale mimi kama mimi tu, sina kazi, sina lolote. Basi nikamwambia mama watoto wangu, nikamwambia kwamba mimi maisha hapa yatanishinda, naomba bora nirudi Tanzania. Akaniomba, akaniomba, akanibembeleza, akaniambia hapa utajua lugha baadaye, utafahamu na utapata klabu, utacheza, stahimili. Alijitahidi kwa sababu alikuwa anahitaji mimi niwepo pale. Kwa hiyo itabidi akafight kwa juhudi zake zote. Nikaanza kusoma lugha pale. Kaenda shule, soma lugha, na huku ananitafutia klabu ya kucheza, akaongea na klabu, akacheki online, akaongea na klabu, lakini wakamuuliza maswali kwamba tunataka kumuona huyo mtu na lazima tumfanyie interview na hivi na hivi, tuone kweli ana fit kucheza volleyball hapa. Siku hiyo usiku kwa mara ya kwanza nakumbuka tukaenda uwanjani mimi na mke wangu. Kufika kiukweli kuna kikadharau fulani kilikuja. Mizarau fulani zilikuja kwa sababu ukiwatazama wale wote ni hate, warefu. Mimi ni mfupi, lakini sikukata tamaa. Kuna wachezaji walisema kwamba huyu anaweza kucheza volleyball, mbona mfupi, au position yake libero au vipi? Anyway, lakini kilichokuja kunikwamisha zaidi kwamba wakaniuliza kwamba nina leseni ya kucheza volleyball. Kwa bahati nzuri nikazungumza na kocha wangu nikamwambia sisi Tanzania hatutumii leseni. Akaniambia huwezi kucheza volleyball hapa, ni lazima uwe na leseni ya kucheza volleyball. Nikazungumza na uongozi wangu huku Afrika kuambia kwamba mimi nataka, nimepata club nataka kucheza, lakini nashindikana kucheza kwa sababu sina leseni. Ikatoka barua hapa Zanzibar kutoka chama cha mpira wa wavu Zanzibar, wakaituma kule, ikaja, nikaipeleka. Baada ya kuipeleka, okay, nikakubaliwa, nikaenda training. Nikacheza volleyball. Kiukweli kwenda pale nimecheza volleyball ya kawaida tu, kutaka kuonesha labda makeke kwamba lazima nahitaji, lazima hivi ni fight, lazima nionekane najua. Nilicheza volleyball ya kawaida, lakini nafikiri kocha ni muelewa, alipoona skills zangu zile za kucheza alijua kwamba huyu kweli ni mchezaji. Mwaka 2013 ile nikafanya mazoezi, nikafanya mazoezi. Tulipofika mwezi wa 9 kuna mashindano, mwezi wa 8 kuna mashindano pale ya kujiandaa kwenda kucheza ligi sasa. Ikawa bahati nzuri nishafanywa process zote pale, nimepimwa vipimo vyote, nimecheki kila kitu. Wakaniambia sasa Abu utacheza ligi msimu huu. Tulipoenda kwenye mechi za majaribio zile, kocha hapo ndo alipothibitisha kwamba kweli Abubakar ni mchezaji anao uwezo wa kucheza volleyball popote pale. Nikacheza volleyball pale Darmstadt, tulikwenda kwenye mashindano yale, nikacheza volleyball na nilicheza vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tena namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Niliperform vizuri sana kabisa yani. Hata wale wachezaji wenzangu walishangaa kwa sababu mimi niko naruka, nikikwambia naruka naruka kweli. Nikicheza volleyball na jumping, yani jumping power yangu ni kubwa, mfupi lakini jumping power yangu ni kubwa na ninao uwezo wa kupiga mipira vizuri tu, kwa sababu namshukuru kocha wangu Mohamed Mbata hapa Zanzibar, alinifanyisha training nzuri sana. Yaani nikikwambia nzuri hadi mpaka hivi sasa hivi ninavyozungumza, ukiniweka uwanjani na kama ni kocha tutajua kama kweli huyu ni mchezaji wa volleyball kutokana na mazoezi niliyopata. Kwa hiyo nilicheza volleyball pale katika mechi za majaribio zile, nikafuzu. Kwa hiyo mwaka 2003 nikaanza ligi kwa sababu timu yangu ilikuwa daraja la chini, SV Malenbach. Ukienda kwenye mtandao pale ukiandika SV Malenbach, unajua ile jina nikilitaja SV Malenbach kidogo Tanzania inawatatiza kwa sababu kidogo sisi na Wajerumani herufi tumepishana, ziko tofauti. Kwa hiyo nikizitaja SV Malenbach, V ni ile tunaita V sisi. Hili neno SV Malenbach yani kwamba ni neno la kifupi kwamba inakuwa ni S kwa Kiswahili inakuwa V, M. Sasa kule inakuwa SV, ile V sisi kule wanatamka V, sisi huku tunatamka V. SV Malenbach, www.svmalenbach. Ukiingia pale utaingia kwenye page yetu, hapo ndo utakuta details zetu, kila kitu chetu, maelezo na kila kitu, usajili wangu, kila kitu, everything utaona hapo. Basi nimecheza volleyball, nikaja nikacheza ligi kwa mara ya kwanza, bahati nzuri tukapanda daraja mwaka 2003 2004 tukapanda daraja, tukacheza tena ligi 2004 2005, 2005 2006 tukawa mabingwa tena, shinda ligi ile, inabidi tukapata nafasi ya kujiunga na Landesliga. Kwa hiyo 2006 2007 hivi sasa hivi ninapozungumza tumeshacheza mzunguko wa kwanza. Ni ligi ngumu, yani nikikwambia ngumu ngumu kabisa. Sikutarajia ni kwamba hiyo ligi itakuwa hivyo, kwa sababu ni ligi ngumu sana Landesliga, na sasa hivi ndio tunacheza Landesliga, na hivi ninavyozungumza mimi na wewe tarehe 16 mechi ya kwanza inaanza, mimi nitakuwa sipo kwa sababu nimeomba emergency, yani nimesafiri kutokana na mzee wangu anaumwa, changu muda mrefu amekuwa ananihoji kwa nini siku hizi uko quiet sana na nini, namfahamisha kwamba mimi ninauguliwa na mzazi na hivi, kaomba ruhusa kwamba naomba niende nyumbani kuona familia yangu kwa sababu baba yangu hivi. Nimepata ruhusa, nimekuja.
Kwa hiyo niko nyumbani hapa, kwa hiyo mechi moja nitaikosa.
Umepata burudani ya kutosha, umepata elimu pia ya kutosha na ufahamu mkubwa wa masuala ya michezo Tanzania na kwingineko duniani, namna mambo yanavyoendelea. Shukran sana kwa wageni wetu ambao wamekuja studio, Okare Emesu pamoja na Peter Mpangala, nikiwa na maana mwenyekiti Okare pamoja na Peter Mpangala ambaye ni mkurugenzi wa masoko na mawasiliano. Lakini wanajopo wenzangu studio hapa kuwepo Sebastian Koloa, mzee wa sports gazeti, Jumatano saa 1 kamili mpaka saa 1 dakika 30 Capital Television kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia Hemedi Kivuyo, mzee wa mashairi, unakutana katika vipindi mbalimbali vya michezo radio pamoja na TV. Mimi ni mwana michezo wako Amri Masare. Kwa sasa nikutakia kheri na baraka tele. Bye bye.